Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafuta mkutano zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Feza Kessy, pamoja na huyu mwamba ambaye ni mwigizaji wa Bongo Movie. Juma Lokole bana amekuja kuposti video ya Feza Kessy na watu wengi wanamwambia kwamba mwanamke ni kama vile anahangaika sana kwenye mahusiano. Ni video ambayo inamuonyesha na huyu mwamba, lakini wanasema kwamba jana tu alikuwa kwa Konde Boy, lakini leo hii tena inaonekana yupo huku. Sasa inaonekana ni mtu ambaye anatangatanga. Leo yupo kwa Harmonize, leo yupo kwa Chris, yani manake ni mtu ambaye hana mwanaume ambaye ni permanent. Na Juma Lokole yeye anasema kwamba hii ndo couple sasa. Sasa hivi anadai kwamba hawa wawili ni wapenzi. Kule kwa Harmonize alikuwa mtu ameenda kwa ajili ya shughuli ambayo inafanyika kule kwa Konde Boy, lakini huyu ndo mshikaji wake na mapenzi yametaradadi kweli kweli, mapenzi yamenoga. Lakini anamwambia kwamba Feza Kessy ni kama vile anahangaika sana kwenye mahusiano, anahamahama sana. Video hiyo imepostiwa na Juma Lokole, tuangalie kwanza alafu tuone walimwengu wanasema nini, watu wazee wa kucomment, wazee wa kutoa maoni yao kuhusiana na maisha ya watu. Tuangalie kwanza video alafu tuone Juma alisema nini na watu wanaongea nini. Kama tunakuangalia Juma Lokole yeye hakusema chochote, akaweka emoji ya love afa akapita zake hivi. Huyo hapa akasema kwamba wanaume kama huyu si ndo unaenda kujitafutia pressure tu jamani. Ka hiyo midomo anavyovilingisha sasa na upala wake utafikiri nyanya chungu. Mimi siwezi kudeti na mwanaume wa aina hii. Wasema nilitaka kuongea kitu nikakumbuka mwanasheria wangu hana muhuri. Wasema Feza Kessy jamani anajishushia sana heshima yake. Huyo sio sifa, huyo sio Fedha tuliyemzoea kubadilisha badilisha wanaume, mara huku kwa Konde Boy, mara kwa Rayvanny, mara sivi yuko huku kwa Mziwanda. Jamani mbona anahangaika? Kwani alikuwa dada wa kanisa au alikuwa mchungaji? Heshima unataka ni ipi kwanza? Sasa kwamba anataka okay. Sasa jamani, Fedha muda wa mafao sasa umefika. Ila huyu mwanamke anahangaika, anapambana kwelikweli kujipata kwa wanaume, yani anateseka, anahangaika, anafanya kila mbinu aweze kupata mshikaji. Wasa wanasemaje? Huyu ana shida, mwambie dada yako huyo mlamba midomo hana hela, mwambie Feza Kessy huyu mwanaume hana pesa. Wasikwambia nimemisi. Wasema na macho yake alivyo sasa jamani, da huyu Fedha si alikuwa na yule sijui nani aliyeimba Champion, mara hii si tena yupo kwa huyu mwanaume tena, kesho kutwa atakuwa kwa Konde Boy. Juzi kati alikuwa na Kontawa, sasa tena huko amefikaje? Wanasema kwamba anatangatanga sana kwa kweli jamani, yule bwana hata iweje huyu bwana hata iweje, mimi siwezi kudate na mwanaume wa hivi. Lakini huku Instagram kaweza kufanya usiku uwe na mawazo. Watuambie tu wako na loves, watuambie tu wako in love, basi mambo yaishe. Sio kila siku wanatupostia mambo ya kijinga kijinga tu. Wanasema kwamba ila hicho kipala sa jamani. Feza Kessy anazungusha jamani. Alikuwa kwa Kontawa, akaenda kwa Konde Boy, amerudi tena kwa huyu mwamba, anahangaika kwelikweli. Yaani wanawake wa siku hizi ni shida mno. Wasika mbona kama hawanogi, kwamba ni wapenzi hawa watu au macho yangu tu yanaona vibaya. Wasikwamba labda ni wapenzi jamani, acheni tuone hii movie inaishia wapi. Wasema unachaje kujifunza Kiingereza? Wasikwamba sasa mbona msela ni mrembo kuliko mwanamke, wanaweza wanaendana kweli hawa? Wanasema mwanaume au basi. Wanasema kuna mmoja anamwibia mwenzie. Wanasema kwa hiyo Feza Kessy kaona na yeye amepata mpenzi. Mapenzi ya hivi jamani, mimi siwezi. Chris si mwanaume wa kusema kabisa, na mimi nimepata mwanaume. Feza Kessy anatumika sana hawa wasanii, ila yeye mwenyewe anajiona keki. Alianza kutumika toka Big Brother, akamia Botswana, Akatumika we, akajirudisha tena Bongo, akaamua kuwa tomboy, sijui kaona mambo hayawezi, karudi tena kutumika. Mrudie Mungu sasa, inatosha, ulichokifanya kinatosha dada. Wasamwona huyu dada anatembea sana jamani, mara Kontawa, mara Harmonize, mara Chris. Asa mbona shofu zinakuwa ni nyingi kwelikweli. Wanasema kwamba we yanaanzaga hivi hivi, baadaye yanakuwa ya Kimakonde pamoja na Kajala Masanja. Yaani hiyo ndio imekuwa kazi yake kwa sasa. Kidogo niseme mume wa Shamsa jamani, kumbe ni Chris. Anasema kwamba ana sura zao nzito kama unga wa ngano. Kwa hiyo huyu mwanamke anatumika mno. Si alikuwa kwa Kontawa jamani, tena asivyo tena kwa Chris. Huyu mwanawake wa Bongo jamani, mnatumika wala hamjihurumii kabisa. Yaani Fedha Case tangu atoke Uturuki anakizungusha hatari kama ndo kinamuwasha vile. Huyu Feza naye akitulize sasa, maana huko chini kutokuja kuote Wasaji Malokole siku hizi Fedha Kesi amekuwa kama pombe ya ngoma, kila mmoja akunywa tu ili awafikie mjini. Sema wanaume nao wameshamuona ni maji mara moja. Wasema Kontawa akashamwagwa jamani. Huyo demu asipokuwa makini atavuliwa na kila mwanaume wa hapa mjini, maana anatumika kwelikweli. Huyu dada anawapa wote, ni mama huruma kabisa. Wasa kwamba yani katika watu ambao siwaelewagi ni huyu demu, kila mtu yupo naye kimahaba, halafu mwisho wa siku anasema ni rafiki yake. Hapo ndo waga nachoka kabisa. Nasema kweli wanawake wa mjini tuishi nao kwa akili. Ila Juma leo umekosa pa caption kabisa, umeamua ukae tu kimya. Ila huyu Feza huko kichwani sidhani kama ana akili vizuri, kwa sababu inaonekana anabadilisha sana wanaume. Yani leo yuko na huyu, kesho yuko na yule. Wasikwamba unajifanya unadeka kwa bebi, kumbe na yeye pia na bebi wake. Huyu mwanamke atatumika mpaka atakufa. Endelea tu kujikuta na wewe ni mwepesi, unatumika kweli kweli. Endelea kutumika tu, utajuta mwisho wa siku, utakuja kusema yaliyokufanya uingie kwenye mapenzi ni nini. Wanasema kwamba kwani shida ni nini? Shida ni wanaume hapa mjini hawapo au ni nini? Mbona wanajirudiaga tu mastaa? Una date na mwanaume yule yule, mwanaume mmoja mna date naye wanawake karibia watano. Mimi siwezi kushare mwanaume mmoja, kama maisha bora nikabaki single. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani comment yako hapo chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe button tukiama kengele, unagusa mara moja, maana hapo kumejaa kabisa kwa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa info ambazo tunapita nazo kila siku. Chao.